Moja kwa moja, kuporomoka au kutokamilika kwa kesi za ufisadi zinazohusu watu wa idara maarufu nchini kumeibua shaka kuhusu utendakazi wa mkurugenzi wa mashtaka ya umma Renson Mulele kwenye vita dhidi ya ufisadi. Hata hivyo, maafisa kutoka afisi yake wametetea maamuzi hayo wakisema kuwa sheria inaruhusu afisi hiyo kuondoa kesi zinazokosa misingi thabiti ya kuwatia washukiwa hatiani na ikiwezekana kufungwa jela. Kumekuwa na mvutano kati ya afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma na EACC kushuhudiwa kwa namna taasisi hizi zinavyokabiliana na ufisadi.
Afisi ya mkuu wa mashtaka ya umma imeonekana kujitetea dhidi ya madai ya kuwa ina utepetevu katika kufuatilia kesi za ufisadi zinazogusa viongozi wa kisiasa, ikisema kuwa sheria inaruhusu mkuu wa mashtaka ya umma kuondoa kesi mahakamani.
Is there a decision that you are aware of that says once a case is in court, no matter what, it must go to its logical conclusion? There's no such requirement. And that is why we have these instances where the law has provided for this continuation of the cases.
Kulingana na naibu mkurugenzi wa mashtaka ya umma kaunti ya Kwale, kuna hoja ambazo huchangia kwa kesi kuondolewa mahakamani.
Because witnesses sometimes recant their testimonies. Witnesses refuse to come to testify. Circumstances change. Can't you withdraw in such circumstances? You exercise the discretion to withdraw. Because there are consequences when somebody is acquitted under, for example, 210. You will be sued for malicious prosecution.
Hata hivyo, mwezi Machi mwaka huu, jaji wa mahakama kuu Nixon Sifuna alikataa kujiondoa katika kesi ya ufisadi dhidi ya aliyekuwa mkurugenzi wa shirika la mafuta nchini Charles Tonui na washtakiwa wenza, akisema kuwa afisi ya mkuu wa mashtaka haitatumika kupea washukiwa majaji wanaoonekana kuwafaa.
A public or state officer who willfully and flagrantly disobeys court orders falls short of the constitutional provisions of Chapter 6 and the principles and values of public service, and therefore renders himself ineligible to hold a public office.
Baadhi ya kesi za ufisadi zilizoondolewa mahakamani au kuanguka ni kesi ya ufisadi dhidi ya magavana Muthomi Njuki, Mike Sonko na Wycliffe Oparanya, kesi ya ufisadi juu ya ujenzi wa chuo kikuu cha utalii cha Ronald Ngala dhidi ya aliyekuwa waziri wa utalii Najib Balala, kesi dhidi ya aliyekuwa naibu gavana wa Nyeri kwenye sakata ya ufisadi ya NYS na kesi dhidi ya bwawa la Amani lililokuwa linasimamiwa na mamlaka ya kuhifadhi maji nchini. Bridget Ngana, NTV.